Hey, Neema, mambo? Mzima kabisa.
Mzima.
Watu bwana wanakufahamu kama Neema wa 20%.
Ndio.
Hii ilikuwaje? Unaweza kuwapa kidogo kihistoria kidogo mpaka leo, mpaka sasa watu wanakufahamu hivyo.
Si nilifanya ile movie ya 20% ilikuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo nikawa natumia Neema na nilimejulikana kupitia ile movie. Kwa hiyo sasa hivi niko kwenye Jua Kali, nafahamika kama Sofia Jua Kali. Yeah.
Hivi kwenye hiyo movie ya 20% ulicheza na 20% mwenyewe? Sasa hivi mnawasiliana kweli?
Hapana.
Kwa nini?
Si, yani sijui hata niseme nini, lakini siwasiliani naye, lakini ni hatuna ugomvi wala nini, tukikutana hai hai.
Lakini ni mmoja ya mtu ambaye amekufanya kwenda kwenye mafanikio yako.
Yes, ni mmoja mtu ambaye kwanza nimeweza kutumia jina lake kwa sababu nilikuwa naitwa Neema wa 20% na ni mtu ambaye tunaheshimiana sana, nikimuona namuita daddy. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye namheshimu sana kwa kweli.
Kwenye Jua Kali unaigiza maisha ya uswahilini kweli kweli, na mtu akikuona hivi leo unavyoonekana hawezi akajua ndio yule Sophie wa Jua Kali.
Ndio.
Ikoje?
Yeah, sasa ile niko kazini na hapa haya ndio maisha yangu sasa.
Yapi unayakubali, yale ya uswahilini au haya ambayo maisha yako
Nayakubali yote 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 nayakubali.
ya uswahilini yale?
Yale nayo.
Mara ya mwisho Sofia tunafanya interview ukaelezea changamoto yako ilikupataga ya kung'oa jino ili uigize. Sasa hivi umeshapata meno ya bandia?
Natamani niwaoneshe lakini
Naomba please. Natamani, yani natamani kwa sababu najua watu wengi walikuwa, watu wengi nao Sofia, watu wengi walijua ni uongo.
Unajua yani nikikuonesha bado ni watu kibao ishataka niwaoneshe. Kwa hiyo
Sasa leo ndio itakuwa exclusive kwa sababu uliniahidi ukaniambia Imelda, tukifanya interview ya pili nitawaonyesha.
Daima sio rahisi ujue.
Mimi naomba kwa ajili ya mpenzi mtazamaji na yeye aone, kwa sababu wengi walisema muongo huyo, kaweka sijui vitu gani, kaweka vitu vyeusi.
We boyfriend wangu hajui kama nina matatizo hayo. Akija kuona hapa mimi sinaachika.
Lakini salishaona watu wengi wanajua kwamba uling'oa jino kwa ajili ya kuigiza.
Daima siwezi, hiyo ni ngumu. Ningeonesha ile hiyo ni ngumu.
Ila uliahidi, ujue hata mbele ya Mwenyezi Mungu ukiahidi kitu inabidi ukitimize. Umeona? Umeona? Uliona? We mpenzi kameramani uliona? Eh?
Ameona.
Eh?
Asione mchezo.
Kwa hiyo ilikuwaje? Ulipigwa ganzi au ulitoka?
Mambo ni mengi lakini naomba kama Watanzania wameona inatosha. Maelezo sema leo.
Inaonekana Sofia ulilipwa hela nyingi sana kwenye hii. Mpaka sasa hivi unalipwa hela nyingi na Lamata na producer.
Alafu hii nataka niiweke sawa. Watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Lamata kwamba yeye ndo amenitoa meno. Jamani, nataka niiweke sawa. Lamata hajawahi kunitoa meno wala hajawahi kunishawishi mimi kutoa. Narudia, Lamata hajawahi kunishawishi mimi nitoe meno wala hajawahi kuniambia nitoe meno. Jamani, naiweka sawa hii. Watu mmekuwa mkisema hivyo, mnasema vitu vingi sana, mnamlaumu bosi wangu. Yule ni bosi wangu na pia kama mamangu mlezi. Sasa hiyo kitu inanifanya najisikia vibaya na yeye pia kwamba unawezaje kumtoa mtu meno? Hapana. Hii ina mambo yake yenyewe.
Yaani kama ni mambo ya kutoa meno ni kwa hiari yako.
Ni mimi hapa, mimi hapa.
Kwa ajili ya kupenda kile kitu unachokifanya.
Sasa hiyo, yani tuishie tu hapo. Hiyo mmeona.
Haya. Inawezekana wengine uliona eti mkame.
Hapana, mmeona. Ni aibu.
Sasa mimi naomba nikuulize. Unajua kuna mwingine akikuona anajua msichana mrembo na nini, hajui haya mambo yalitokea. Ulishawahi kupata msukosuko kutokana na meno yako? Labda umekuwa na mtu kwenye mahusiano, labda hujamuelezea mambo yakatokea hivi.
Sasa kwanza napataga tabu sana kwenye kuongea. Ile saa nakuaga kama vile siwezi kuongea. Yaani kuna baadhi ya matamshi siwezi kuyaongea vizuri kutokana na hiyo situation yangu. Na pili, sometimes yanawezaga mimi niko nacheza mapiano, unashangaa meno yako chini.
Eh?
Hey, unafanya tu wameniona hujaniona, unaichukua unaweka zako kwenye nini, unaenda toilet unayosha, unavaa, maisha yaendelea.
Kumbe unaweza kaa kwa katikati ya disco meno yakadondoka.
Au katika kucheka nimecheka hapa nimetoka. Unarudisha, maisha yanaendelea. Lakini ndio hivyo, tuendelee kwa sababu Sio
Na hujawahi kupata labda mtu akakuacha akakunini kwa ajili hajajua kwamba ulikuwa na tatizo ile, mwisho anakuja kuona?
mimi mwanaume ambaye nimezaa naye nafikiri labda amekuja kujua baada ya kuona mambo ya jua kali, lakini hajawahi kujua. Na hamna mwanaume wangu yote ambaye nimedate naye hajawahi kujua mimi na meno bandia. Na tuna kiss fresh kabisa, ni hivyo kabisa.
Sasa hivi inakuwaje? Hapa si ndio umemwaga siri?
Nimezalilika, maana mwanaume atakuwa anafanya makusudi ili mradi tu ayaguse ayatoe.
Sofia, katika maisha kuna mambo mengi, kuna milima, kuna mabonde. Nini ambacho umewahi kukutana nacho kikubwa kweli kwenye maisha yako na mpaka sasa unaona kabisa hiki kwa kweli ni kikubwa?
Bana, mimi toka nimepata watoto, toka nimeingia kwenye ulimwengu wa kuwa mama. Kuwa mama sio rahisi jamani. Yaani kuwa mama sio kitu rahisi. Kwa hiyo nafikiri hiyo sio changamoto, lakini nikiongea hivi kama wanawake watakuwa wananielewa zaidi kwamba ukiwa mama sio kitu rahisi. Kuna vitu vingi sana unakuwa unapitia. Kwa hiyo nafikiri mambo ya uzazi na nini na nini, yani sijui nikueleze vipi, lakini acha tu niseme kuwa mama sio rahisi. Kwa hiyo mimi nawapongeza wanawake wote wote ambao wanalea watoto wao wote. Kulea mtoto au watoto sio kitu rahisi.
Sofia, pia kuna kipindi nilisikia ulipata tatizo la mliunguliwa nyumba na vitu vyote vikaungua.
Ndio. Tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa sababu ni ilibidi, yani mimi sasa hivi ningekuwa hata sipo, tusingekuwa mimi na wewe hapa. Yeah. Tulitoka kama tulivyojifunga kanga, mimi na mama yangu na wapangaji wengine, lakini mama mwenye nyumba aliungulia humo ndani.
Akafariki.
Yeah.
Na nyie vitu vyenu mkapoteza.
Kila kitu tukaanza upya. Wanasema ukiishi na watu vizuri tu, baada ya hapo hivyo tukaanza upya. Wanasema bora kuanza upya kuliko kupoteza uhai. Yeah.
Okay, Sofia, labda kitu kingine ni kipi ambacho unaona kwa sababu unaigiza katika maisha fulani yale kidogo yanagusa maisha ya ukweli.
Hebu rudia swali.
Unazungumziaje hasa kipande ambacho unakiigizia? Wengi unakuta kama unakuwa umegusa kweli maisha ya ukweli.
Okay, mimi napenda. Yaani mimi binafsi napenda kwa sababu watu kama Sofia ni wengi sana mtaani. Unajua kuna mtu yupo hajui nini afanye. Yaani kuna mtu yupo duniani yupo tu hajui anataka nini, hajui yani yeye ni nani. Ndio Sofia. Yaani Sofia hajui yeye ni nani, hajui aishi nini, yaishi vipi, yaani amevurugwa. Na wasichana wengi wengi wako hivyo kama Sofia. Kama hivyo sasa hivi nilitaka ndoa, ndoa nimepata, lakini bado nimepata mwanaume mwingine nje, namuona kama mwanaume wangu ambaye ananisaidia mimi na familia yangu, namletea madharau kwa sababu nina mwanaume mwingine ambaye ananiwezesha zaidi, yaani ananifikisha zaidi tuseme. Kwa hiyo
Katika maisha yako ya nje ni tofauti na kile ulichokiigiza.
nini?
Maisha yako ya nje ni tofauti na kile ulichokiigiza.
Yeah, mimi maisha yangu ya kawaida ni mpole, na hata mambo yangu mimi sio mambo yangu kabisa. David nini?
Basi mimi bwana Sophie naomba kushukuru. Na pia najuaga una kipara mpaka leo au
Sasa hivi nina nywele. Sasa hivi nina nywele, sasa hivi nasuka fresh kabisa. Tuongelee kuhusu mechi Daimeda.
Haya bwana, basi Sofia asante na kushukuru sana.
Sawa sawa, asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda.